وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ.
Pia kuna mwanamke aitwa Laila bintu Abi Hathma. Laila bintu Abi Hathma imekuja kwenye Al-Mu'jam Al-Kabir lit-Tabarani, asema kana Umar ashaddu an-nasi alaina fi islamina. Laila bintu Abi Hathma asema katika watu walikuwa kituudhi sana basi ni Umar. Umar alikuwa ni shadid, yani watu wakimwogopa, wakituudhi, akitutesa. Falamma tahayyana lilkhuruj, asema tulipokuwa tuko tayari tushajiandaa tutoka twenda zetu Habasha, jaana Umar wa ana ala ba'iri. Laila huyu ibn Abi Hathma asema Umar alikuja na mimi nishapanda ngamia wangu, niko tayari, ana yamsubiri tu mumewe aja. Asema Umar akaja, mimi niko juu ya ngamia wangu. Faqal, akasema Umar, ila aina ya Umma Abdillah, Umma Abdillah wenda wapi wewe? Faqultu, Umma Abdillah Abu Laila akamwambia Umar, adhaitumuna fi dinina fanadhhabu fi ardi llahi haythu la nu'dha fi ibadati llah. Ni mmetuudhi kwa dini yetu, mwatuudhi. Sasa sisi twaenda kwenye ardhi ya Allah, ardhi ambayo tutafanya ibada bila kuudhiwa na mtu kwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Umar ibn al-Khattab haya maneno yakamwathiri, akawaambia sahibakumullah, sahibakumullah. Si Muislamu lakini aliathirika na maneno, akahisi kwamba yani hawa toa udhi kwa ajili tu wa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na paka wako tayari kuacha ardhi yao, kuacha mji wao, kuacha jamaa zao, kuacha mali zao kwa ajili tu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Akahisi kweli hili jambo si sahihi, akamwombea dua, akamwambia sahibakumullah. Si Muislamu lakini akaambia sahibakumullah. Kisha Umar akaenda zake, akamwacha akaenda zake. Asema Laila, fajaani zawji Amir ibn Rabi'a. Mara Amir ibn Rabi'a mume wake huyo akaja, fa akhbartuhu bima raaitu. Laila akamweleza bwana kadhaa, Umar amekuja akasema kadhaa, nikamweleza, akatuambia sahibakumullah. Akamwambia yani turajina an yuslim, yani wewe waniambia maneno yani kambe watupatia moyo kwamba huyu waweza kuslimu. Akamwambia naam, mimi nataraji huyu ataslimu kwa haya maneno aliyosema leo, nataraji ataslimu. Akaambia wallahi la yuslim hatta yuslima himar al-Khattab, huyu hawezi kuslimu mpaka aslimu punda wa Khattab, yani yule punda wa babake akislimu, huyu naye ndo ataslimu. Subhanallah, yani vile alivyokuwa na shida kwa Waislamu mpaka watu wakata tamaa, huyu hawezi kuslimu. Mpaka Amir ibn Rabia asema labda ataslimu baada ya kuslimu punda wa babake. Lakini subhanallah, alhidayatu biyadillah. Na hapa tupata faida kwamba usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa atakapofika kwenye uovu, hata awe mwovu kiasi gani, usimkatie tamaa. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza na akawa ni bora kwenye Uislamu kuliko yule aliyozaliwa kwenye Uislamu. Hii maneno yafaa watu wafahamu, mtu hakatii tamaa. Na pia faida kwenye hichi kisa ni kwamba hii dini ya Uislamu yafikishiwa yoyote, hata kama mtu yawafanyia uadui wa Uislamu, mfanyeni dawa aingie kwenye Uislamu. Tusiseme yule ni adui, yule ni kadha, yule hawezi kuslimu. La, usimkatie mtu tamaa, huenda akawa ni Muislamu na akawa bora kwenye Uislamu na akawa mcha Mungu. Bal Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa ni bora kuliko wote baada ya Abi Bakar, alikuwa ni bora kuliko wote baada ya Abi Bakar. Mpaka Ali ibn Abi Talib alikuwa akisema, idha wajadtu man yufaddiluni ala Abi Bakr wa Umar Saajliduhu hadda almuftari, nikisikia mtu yanifadhilisha mimi juu ya Abi Bakar na Umar, basi nitampiga mijeledi ya uongo, ya kusingizia uongo. Huu ni uongo atakuwa ameuleta.